Mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube channel yetu ya NewsFit. Na leo siku nzuri kabisa tunawaletea somo la usalama wa document, ambalo leo tutakuwa tunachambua document ya Microsoft Word, namna ya kuiwekea password ili kukulinda. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uendelee kupata taarifa nzuri kama hizi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tunaenda moja kwa moja kwenye mambo yetu haya. Sasa moja kwa moja tunaifungua Word document, tunabonyeza hapo new document. Kama una document ya zamani pia unaweza ukaifungua ukafuatana na mimi baadaye. Haya, tunajaribu kutengeneza document hapa ambayo sasa ndio inaonekana kama ina siri sasa. Yaani ndio siri yetu. Kwa hiyo tunaweka maandishi hapa ionekane ni ya siri. Tunaweka maandishi. Aha. Sasa labda kitu cha kukujuza ni kwamba hizi document hata kama ukiattach kwenye email ukamtumia mtu, yule mtu akienda kuifungua itamdai bado password. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa kujua. Kwa hiyo inaweza ikawa nzuri kwamba hata mtu kama akivamia email yako hapa katikati, bado itakuwa ni ngumu yule mtu kusoma ile attachment. Kwa hiyo kwa sababu zile data zitakuwa encrypted. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu, utakuwa uko salama kabisa ukiwa unatumia mfumo huu hapa ndio kuonyesha. Kwa hiyo tunaandika hapo, maandishi hapo, chole document yote na yenye peji zozote zile ambazo hata ikiwa ni kitabu, utaji labda kitabu chako unachokiandika kisoma na mtu mwingine kirahisi, basi unaweka password. Hata kama hiyo kompyuta mnashare na watu wengine, labda unashare na watoto na nini, unaweza ukatumia password ukalinda. Sasa namna ya kuweka password, unakuja kwenye hapa kwenye file, then unakuja kwenye neno hapa info, alafu unakuja kwenye protection, unakuja encrypt with password, alafu inakuletea hicho dial box hapo. Ukishakuja kwenye dial box hapo, unaweka password. Weka password ambayo utakumbuka, lakini usiweke password rahisi. Utairudia password mara ya pili. Kumbuka kuweka password ambayo utakumbuka, lakini usiweke password rahisi. Password rahisi ni kama na mwaka na vitu kama hivyo. Tumeshamaliza, sasa tunaifunga document yetu. Nilisahau ku save, kwa hiyo nita save. Kama ulikuwa huja save na save. Kwa hiyo kumbuka kusave sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo tunaenda kusave na save kwenye desktop, na save document yangu, then sasa naenda kwenye desktop hapo. Na check hapo kwenye desktop, alafu naifungua. Sasa itatudai password. Ngoja tucheki kama itatudai password. Nacheki, ya inatudai password. Sasa naweka password yangu 123, ndio password niliweka, lakini wewe unaweza kuweka password yoyote ile ambayo wewe unaona utakumbuka. Kwa hiyo document yetu hapo imeshafunguka. Kumbuka kushare na watu wengine kwenye YouTube channel yetu. Karibisha watu, comment hapo chini kama tumekuwa msaada kwako. Asante.